Msiache wanawake kukimbilia kotini.
Mm.
Mara zingine huwa kosa ni la mwanamke,
Mhm.
lakini mahala pa kujificha yeye atakimbilia kotini, na akikimbia kotini ni kama ashakushinda.
Mm. Mm.
Sasa
First come first serve.
mwanamume wajua, huwa kuna ile aibu, yaani mimi nenda kotini nikashtaki, mimi siwezi kufanya.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini hii aibu tuiondoe.
Naam.
Ikiwa ni ndoa waipenda, wataka iendelee, kuna watoto, hutaki ivunjike, we kimbia kotini, tuambie sisi tukurudishie ndoa yako.
Mm. Naam.
Na ikiwa ni kweli hakuna sababu za msingi, kwa sababu makosa mengine kwenye ndoa makosa ya kawaida, sio kwamba kila kitu kikifanyika kwenye ndoa ni mbio ndoa ivunjwe.
Naam.
La, vitu vingine ni vya kawaida, watu hukosana, watu hutofautiana vitu vidogo vidogo.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ikiwa ni namna hiyo, mwanamume njoo kotini, omba tukurekebishie ndoa yako, tutairekebisha na pengine tutafaulu sisi kukurudishia mkeo.
Mm. Mhm. Naam.
Ikiwa mke hataki, hana sababu ya msingi, tutamwambia maili, rudi kwa mume ama njoo uombe khulu, ujivue katika ndoa, ikiwa hakuna sababu ya msingi.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo ni kwamba huyu mume huenda akapata mkewe akarudi na wakaishi katika ndoa yao.
Na naam.
Lakini mke ukimwacha nje muda mrefu, mume separate mwaka mmoja, miaka miwili, nje kuna vishawishi vingi sana, mambo ni mengi, pengine hata si sababu ya msingi, lakini ukimwacha nje muda mrefu hujafanya chochote, akazua mengine ya msingi na hata mahari akakulipa, akajivua katika ndoa yako.
Mm. Mambo ni mengi. Naam. Mm. Mm. Naam. Kweli kabisa.
Kwa hivyo likitokea jambo mume aje kotini pia atasaidika.
Na
Koti si kwamba ni ya wanawake tu walalamike, hata wanaume pia ni haki yao, wasisikie aibu.
naam. Kulalamika. Mm.
Halafu hizi kesi zetu za mambo ya ndoa, talaka, mara nyingi tuzisikiza chemba, wajua, za siri siri, si sana kusikiza open court kila mtu asikie.
Mm. Mbele ya watu wengi. Okay.
Hizi vitu vya familia, kuna vitu pengine wenyewe pia hawataki visikike.
Ah. Naam.
Nitakwenda nao pale chemba yangu, mimi na wao nitawakalisha, na jukumu la kwanza mimi kama kadhi, kabla hata ya kuamua kuvunja ndoa ama sitaivunja, lazima niwakalishe kama kadhi, kama mzazi, niwaonyeshe nini tunataka.
Mhm. Mm. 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 Kama kiongozi wa Uislamu. Mm.
Na mara nyingi watu husikia maneno yangu, pengine hata isi proceed for hearing, watu wakakubaliana wakarudi katika ndoa yao.
Mm. Naam.
Hilo pia ni jukumu sisi tutafanya kabla ya kupeleka kesi kwa shekhe, kupeleka kwa wazazi waishughulikie.
Naam. Naam.
Sisi pia ni jukumu letu kuwakalisha wanandoa.
Naam.